Tanzania ni nchi inayovutia ndani hata nchi za kigeni, na sehemu ndogo tu ya nchi hii iliyobeba thamani kubwa ni mkoa wa Geita, kanda ya Ziwa. Kwa kuzingatia vigezo na masharti ndani ya Geita, kila sehemu utakayoichimba nafasi ya kuiokota dhahabu ni kubwa. Kutana na mwanamke shupavu Shani Justin Samike, malkia ambaye yupo sekta ya madini, huku historia yake ikimwonyesha aliingia migodini kwa mtindo huru bila ya mtaji wa mamilioni, mashine kubwa au greda za kutifua miamba.
Mimi kwenye biashara za madini nimeingizwa na marafiki zangu. Nilikuwa na marafiki zangu ambao walikuwa wakipata shida na wasaidia. Wakati huo mimi nikiwa na duka la nguo. Ndio walionishawishi, wakaniambia sasa wewe unaona tunapata shida unatusaidia na tunarudisha. Yaani huoni kwamba hii ni kazi? Ndio safari yangu ilianzia hapo. Na safari hiyo imeanzia, nakumbuka nimeanza 2012 13. Sehemu moja inaitwa Nyijundu. Ndio safari yangu ya kwanza ya kuanza uchenjuaji wangu wa madini.
Katika sekta ya madini sio tu kwenda shimoni kuchimba, bali mnyororo wa thamani ni kubwa kabisa. Na sio kila siku ni Jumamosi kwamba unapata dhahabu. Wakati mwingine inakuhitaji kuwa na fedha nyingi ili kupata madini. Amani iwe nawe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwanamama Shani anakuwakilisha vyema migodini. Anapigana vita dhidi ya kasumba ya uwepo wa wanawake katika sekta ya madini. Amejiajiri, analipa kodi na amekuwa kielelezo cha mwanamke mpambanaji.
Mimi mpaka sasa hivi nachimba kwa kutumia mashine, natumia mashine inaitwa excavator. Ndio uchimbaji ambao naufanya, napata material na saga, namaliza kusaga, napeleka kwenye plant yangu ambayo naenda kuzalisha kwa njia ya kemikali kali. Kwenye hii kazi kunatakiwa umakini wa hali ya juu sana yani. Yaani wewe mwenyewe uwepo eneo la tukio ndio unaweza kuokoa. Kama utapenda kutuma, kuokoa kwake ni kuchache sana. Labda kwa wachimbaji wakati unakuta ameandaa huyu atakaa hapa, huyu atakaa hapa, huyu atakaa hapa. Lakini kwa sisi wachimbaji wadogo mara nyingi ujitume wewe. Sawa, kwa mfano kama kwenye uzalishaji mawe yanatoka, unahakikisha umeyatoa hapo, umeyafikisha sehemu ya kusaga, umeyatoa hapo, umehakikisha yameenda planti, umeyatoa hapo, umehakikisha. Nakupa mfano mdogo. Kaboni iliyobeba mzigo na ambayo haijabeba mzigo huwezi kuijua kwa macho. Kwa hiyo umeona hapa sasa unaweza ukapotea. Wewe umekaa Mwanza, kaboni ilishajaa, unabadilishiwa. Inayokuja ni nyingine na inayoenda ni nyingine. Huwezi kuitambua kwa macho.
Mabibi na mabwana, anayekuja mbele yenu ni malkia wa nguvu Shani Justin Samike, hodari kabisa.
Shani Samike, mimi ni malkia wa nguvu.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.